Shida iko kwa kampuni. Kampuni hii ya Steko ina shida kwa sababu fedha zinakuja kwa wakati na zipo, lakini muda unakwenda, na sisi tunataka tupate barabara.
Yes.
Wananchi wanasubiri barabara, wapate barabara. Barabara ipo, iko haja kufanya maamuzi magumu, aidha kuwaita kutoka China waje hapa.
Sio
Hata kilomita 1 ya lami hatuna.
Na tatizo sio pesa. Unajua sasa,
Tatizo fedha. OPEC na Abu Dhabi wanaita fedha kwa wakati, ni management ya kampuni.
kwa hiyo shida ni kwenye mradi huu.
Kwa hiyo iko haja, nadhani iko haja serikali tuingilie kati, waitwe hao watu kutoka China waje.
I also explained that, and because of the price of the project for the unit, the price is lower. And this lower maybe under this, you know that in the world and they have some war or whatever, so cost the diesel, even the lami, asphalt, the price now is very high. And when we're building the project, that time, for example, the price of the diesel is 2,000 something, but up to now, 3,500 per liter. So this also under cost and a lot of to the contractor. And even since for the salary of the laborers, for the class 1 contractor and the previous, the salary, the basic salary is 12,500. Now it's 16,500 almost. So it's almost 30% raised for the salary of the laborers, labor charges.
Kinachotupa shida ni kwamba hasemi kuna shida ya malipo ya barabara hii, lakini anatoa sababu zingine ambazo si kwamba ameshindwa kulipa, hapana, fedha zipo. Na wewe unashuhudia kwamba fedha zipo. Sasa changamoto basi iko kwao ambao wameshindwa kukamilisha hiyo kazi, na hii tunavyoongelea mwezi huu, kwa maelezo yenu ni kwamba itakiwa ndo awe anakabidhi kazi. Sasa kazi iko 45%. Maka hii kazi bado inaweza kaenda hata 2026 kwa mwendo huu. Si alianza 21 na 21, hii ni 24. Sasa ile haiwezi kukubalika. Kwa hiyo moja, wewe kama mhandisi mshauri mweleze kwamba kama kuna changamoto ifanyike, lakini mimi pia nitamshauri waziri wangu hatua za kuchukua kwa kampuni hii, kwa sababu tusingependa kazi hii ambayo ndo imebaki kilomita hizi 51.3 Malagarasi mpaka Uvinza, ambayo ndo barabara wanaoitegemea wananchi wote wa Kigoma na nchi jirani za Kongo, sijui Burundi, wanategemea hii barabara. Sasa leo hii barabara ambayo tutakiwa tujenge kwa kipindi hicho chote tumeshindwa kuikamilisha. Sasa tutakwenda tena pengine miaka miwili mbele. Sababu tu ni kwamba mkandarasi hajajipanga kufanya kazi. Hili halikubaliki. As far as fedha zipo, hili halikubaliki. Kwa hiyo mimi nadhani meneja wa mkoa, mhandisi mshauri, nadhani kuna haja ya kuandikia taarifa kwamba kuna shida kwenye, mimi nadhani naiona shida kwenye uongozi wa kampuni yenyewe. Yaani hivi unavyosema si gharama nini, barabara si zinajengwa kote tunaziona. Yaani kungekuwa Kibondo kumesimama hazijengwi, ama si Tanga barabara zijengwi kwa sababu ya hiyo. Yeye ndiye aliyeomba kazi na yeye ndiye anaye quote bei atakazozitumia. Sasa hii swala si bei zimeshuka zimefanya nini, unacceptable. Kwa tunachotaka kama serikali, nadhani kwanza watoe ratiba, working schedule ambayo itaonyesha wanafidiaje hilo gap na watafanyaje kazi ili iweze kuisha haraka inavyowezekana na waweze kufuatilia ile ratiba yao ya kazi. Yaani nadhani na sisi tuwe nayo, lakini tuwe nayo, nadhani kuna haja ya kukutana na uongozi sasa, pengine sio huu uongozi mkubwa wa kampuni yenyewe, kwamba nadhani kuna kitu ambacho kinaendelea sio chenyewe, kwa sababu shida ingekuwa ni malipo, hiyo ingekuwa kitu kingine, lakini shida sio malipo. Sasa kama shida sio malipo, maana hawajajipanga.
Na kama hawajajipanga wanaweza kachukua hata miaka 3 mbele. Kwa hiyo lazima ile liwe resolved, yani lazima litatuliwe ndio tuendelee. Mheshimiwa Rais ashatafuta fedha zipo. Sasa hawa hawezi kuwa wanatufanyia wanavyotaka wao, yani wafanyakazi wanavyotaka wao. Sisi tunahitaji huduma ya barabara ya lami. Fedha ya barabara hii ipo, wewe mwenyewe mshauri unakiri na wao wanakiri. Fedha ipo. Shida ni nini? Shida ni kwamba hawajajipanga. Hilo hatuwezi tukalikubali.